Namba 34 ambapo mzee mmoja kutoka kaunti ya Kajiado ameonekana kukaidi tamaduni na kukataa kumuozesha mwanawe licha ya kuwa alijifungua akiwa bado mtoto. Mzee Motonka Kipas badala yake aliamua kumlea bintiye wa miaka 15 na mjukuu wake, akisema ni lazima arudi shuleni kuendelea na masomo yake. Agnes Olo ana taarifa hiyo.
Hapa ni nyumbani kwa Mzee Motonka mwenye umri wa miaka 65 na baba ya watoto 12. Msimamo wake kuhusu ndoa ya binti yake mdogo umesababisha mnong'ono kijijini.
Sasa kwa sababu wengine wakiona ati sitaki nipeane msichana wangu akiwa mdogo, anataka endelea asome, anaona kama mimi nimekuwa mnyonge kwa jamii ama sina nguvu.
Bintiye Esther Pilanoe ana umri wa miaka 15 na tayari ni mzazi. Hali hii ya kuwa mama akiwa mdogo imewavutia wanaume tofauti wanaotaka kumwoa. Ila babake amesimama kidete akichukua jukumu la kumlea mjukuu wake ili msichana huyu anayepaswa kuwa katika gredi ya 8 kurudi shuleni.
Wasichana watu wanapeana, wasichana anapeana kwa na wadogo na akipata mimba. Lakini nashukuru Mungu juu baba yake amenishika mtoto yake.
Wakati huyu msichana wangu alikuwa na mimba, kuna watu ambao alikuja kutafuta. Basi wawili walikuja kutafutia vijana wao. Na mimi nikamwambia hapana, nikakataa. Kama huyu ameanguka, wanasema ameanguka, anasema amefunja kalamu, wanapiana.
Pilanoe aliyeendelea na masomo yake akiwa mjamzito anakiri kwa wakati mmoja alitaka kutoa mimba hiyo kwa kuhofia kuozwa. Ila alipata usaidizi na ushauri kutoka kwa mwalimu wake.
Hakuwa ananidharau. Sawa, wakati tunaenda lunch alikuwa ananiambia kama hutaki chakula ya shule, kama venye uko na mimba, utaweza niambia nikupeleke lunch.
That pregnancy journey wasn't that smooth for her, and she has to walk like 12 kilometers in the morning, 12 kilometers in the evening. So it reaches a point that we told her to stay at home, but we could send some revision materials, papers, so that she can be together with others.
Mimba za utotoni zingali donda sugu humu nchini, wasichana wengi wakilazimika kuacha masomo kabisa. Hii ni licha ya kuwepo kwa taratibu za serikali za kuwapa nafasi wasichana waliojifungua kuendelea na masomo yao.
There were a bit of challenges in terms of ensuring the full implementation of the guidelines beyond awareness to also elements of acceptability. And when I talk about acceptability, is when a girl gives birth and then goes back to the school, and the school thinks this girl is going to, no, is not a positive kind of a model for the other girls.
Babake Pilanoe akisalia kama mfano wa kuigwa katika jamii za eneo hili. Bintiye akipata fursa ya kuendelea na maisha yake bila hofu ya kuozwa.
Nimesema Esther tasanyonyesha mtoto yake mpaka mwezi 6, nisikie yeye arudi kwa shule.
Those who got maybe their kids and they are not married. Also, those who are married and would like to come back to education sector, that is to have education, I also welcome them.
Mkondo aliochukua Mzee Motonka ni wa kuigwa katika jamii tofauti.
Kitu ya kwanza ni kumpongeza yule mzee, na yule mzee atakuwa ni mfano mwema kwa jamii, manake yeye amekuwa mtu wa kwanza kusimama na mtoto wake.
Palipo na nia pana njia. Japo uwezo wao mdogo, familia hii imeshikilia kuwa mwana wao ni lazima atarudi shule ili kutimiza ndoto yake na hata kuinua jamii. Agnes Olokachola, Runinga ya Citizen.